Filamu ya American Ninja ilikuwa ni moja ya filamu pendwa kwa wapenzi wengi wa filamu na pengine tunamkumbuka vizuri starring wa filamu hiyo aitwaye Michael Dudikoff, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia yake. Lakini pia Michael Dudikoff hakupaswa kuweza kucheza filamu ya American Ninja, na filamu hii ilipaswa iweze kuchezwa na Chuck Norris, lakini mambo baadaye yakawa tofauti. Je, ni sababu gani zilizopelekea Chuck Norris asiweze kucheza filamu ya American Ninja na akaja akacheza Michael Dudikoff? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Michael Dudikoff, jina lake kamili anaitwa Michael Joseph Stefan Dudikoff. Alizaliwa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Redondo Beach, California, pale nchini Marekani mnamo Oktoba 8 mwaka wa 1954. Hivi sasa ana umri wa miaka 68. Baba yake alifahamika kwa jina la Joseph Stefan Dudikoff ambaye alikuwa ni mwanajeshi, na mama yake anafahamika kwa jina la Rita Girardin. Hao ndio wazazi wake. Katika familia yao waliweza kuzaliwa watoto 5, huku Michael Dudikoff yeye akiwa ndio mtoto wa 4. Michael Dudikoff alisoma katika shule ya upili iitwayo West inayopatikana Torrance, California pale nchini Marekani, na baada ya kuweza kuhitimu shule hiyo ya upili alifanikiwa kuweza kujiunga na chuo ambacho kinafahamika kwa jina la Harbor College, ambapo katika chuo hicho aliweza kusomea saikolojia ya watoto, na baada ya kuweza kumaliza chuo hicho aliweza kufanya vizuri kweli kweli, akafanikiwa kuweza kupata kazi katika kituo cha kurekebisha watoto tabia. Kituo hicho kinaitwa Cedar House. Hapo ndipo alikuwa akifanyia kazi Michael Dudikoff. Baada ya kuweza kumaliza chuo alifanya kazi katika kituo hicho na baadaye aliachana na kazi hiyo baada ya kuweza kupata mchongo wa kuwa mwanamitindo. Kazi hiyo ya mwanamitindo iliweza kumpatia pesa kweli kweli, na alianza kujipatia umaarufu kwa sababu alianza kuonekana katika TV akifanya matangazo mbalimbali ya biashara za watu. Alianza kujizolea umaarufu kweli kweli Michael Dudikoff, ambapo rasmi kabisa sanaa akawa ameweza kuanza mnamo mwaka wa 1978, ndipo alipoweza kuanza kazi ya sanaa kuanzia wanamitindo mpaka uigizaji. Baada ya Michael Dudikoff kuweza kufahamika vizuri, akaanza kupata deals mbalimbali za kucheza katika filamu mbalimbali, ambapo alikuwa akishirikishwa katika filamu nyingi kweli kweli pale nchini Marekani. Akawa anacheza, na kuna baadhi ya filamu alikuwa akicheza filamu za vichekesho, kwa maana kwamba filamu za comedy. Alionekana sana katika filamu mbalimbali za comedy za pale nchini Marekani mpaka alipoweza kufika mnamo mwaka wa 1985, kampuni maarufu ya utayarishaji wa filamu iitwayo Cannon Group iliandaa filamu iitwayo American Ninja, na kwa kipindi hicho mtu aliyekuwa akifahamika zaidi na maarufu zaidi pale nchini Marekani alikuwa ni mwamba Chuck Norris. Baada ya kampuni hiyo kuandaa script ya filamu hiyo ya American Ninja, wakaona moja kwa moja waweze kuwasiliana na Chuck Norris ili waweze kumuingiza katika filamu hiyo na yeye ndio awe starring wa filamu hiyo. Baada ya uongozi wa kampuni hiyo kumtafuta Chuck Norris na wakaweza kuongea, Chuck Norris aliweza kukataa kucheza katika filamu hiyo, kitu ambacho kampuni hiyo iliweza kurudi na kuanza kufikiria ni mtu gani atakayeweza kucheza katika filamu hiyo. Hivyo basi uongozi wa kampuni hiyo ukaweza kuorodhesha majina 400 ya waigizaji kutoka pale nchini Marekani waweze kuchagua jina moja, ambapo pale pale mmiliki wa kampuni hiyo ya Cannon aitwaye Menahem Golan pamoja na mkurugenzi wake aitwaye Sam Firstenberg walimchagua Michael Dudikoff, ambapo kwa kipindi hicho alikuwa bado ni mwigizaji mdogo, kwa maana kwamba alikuwa ni mwigizaji chipukizi ambaye ameweza kuonekania sana katika filamu mbalimbali za vichekesho. Watu wengi waliweza kushangazwa na kuweza kuchaguliwa Michael Dudikoff kwa sababu hakuwa na ubora ambao watu walihitaji katika filamu ya American Ninja. Lakini kutokana na Michael Dudikoff kuweza kuchaguliwa na uongozi wa juu kabisa, basi watu wengine hawakuwa na la kufanya, wakaweza kumpa taarifa Michael Dudikoff. Hakika kwake ilikuwa ni furaha kuweza kucheza filamu ambayo imeweza kuandaliwa na kampuni kubwa kweli kweli ya filamu. Kitu ambacho alikifanya Michael Dudikoff, alienda kusoma skripti na kuweza kufahamu nini hasa ambacho anatakiwa akicheze katika filamu hiyo. Kwa kipindi hiko Michael Dudikoff alikuwa hafahamu vizuri ngumi, hivyo akaamua kwenda kujifunza martial arts, ambapo alifanya vizuri kweli kweli, kwa sababu alikuwa ana uelewa mzuri wa kuweza kupigana ngumi. Aliweza kujifunza na akaweza kuiva ndani ya muda mchache kweli kweli, kwa sababu filamu ya American Ninja ilimuhitaji aweze kufahamu ngumi. Basi Michael Dudikoff aliweza kujifunza ngumi vilivyo na akaweza kuiva ndani ya muda mchache, na kisha filamu ya American Ninja ikaweza kuchezwa na aliweza kucheza vizuri kweli kweli, na madirekta waliweza kumkubali kulingana na jinsi ambavyo alikuwa akicheza ndani ya filamu hiyo. Kwa sababu ikumbuke tu kwamba mara nyingi tumeweza kuzoea kwamba maninja ni kutoka pale nchini Japan ndio hupenda sana kucheza kama maninja, wala sio watu wa Amerika. Lakini kwa upande wa Michael Dudikoff aliweza kutendea haki filamu hiyo ya American Ninja na madirekta waliweza kumkubali. Filamu ya American Ninja iliweza kutoka mnamo Agasti 30 ya mwaka wa 1985 na bajeti ya filamu hiyo ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 1, ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, ambapo ilikuwa ni bajeti kubwa kweli kweli kwa kipindi hiko. Hakika filamu hiyo iliweza kufanya vizuri kweli kweli sokoni na watu wengi walipenda na dunia nzima ikaweza kuipokea filamu hiyo ya American Ninja. Watu wengi walifurahi kweli kweli kuona Marekani amecheza kama ninja ndani ya filamu hiyo. Hakika Michael Dudikoff hapo ndipo akaweza kufikia katika kilele cha umaarufu, na pengine mimi na wewe tumeweza kumfahamu katika filamu hiyo ya American Ninja. Baada ya filamu ya American Ninja kuweza kufanya vizuri, kampuni ikaamua kwamba filamu ya American Ninja waweze kutoa namba 2 yake, ambapo iliweza kutolewa ikafanya vizuri pia sokoni, ikatolewa namba 3 na namba 4, ambapo zote ameweza kucheza mwamba Michael Dudikoff. Hakika mwamba aliweza kujizolea umaarufu kweli kweli. Sasa tuangaze maisha yake binafsi. Michael Dudikoff ameoa mnamo mwaka wa 2000 na mke wake anaitwa Belle, na tangu aweze kumuoa mke wake wameweza kufanikiwa kuweza kupata watoto watatu, huku wawili wakiwa ni mapacha. Na kwa sasa Michael Dudikoff ana umri wa miaka 68 na aliacha kuigiza mnamo mwaka wa 2013, akaachana na habari za kuweza kuigiza. Huyu ndio mwamba ambaye aliweza kutikisa kweli kweli pale nchini Marekani, Michael Dudikoff, ambapo fursa hiyo aliweza kuipata kwa bahati kweli kweli kama ndondokela, kwa sababu Chuck Norris, miongoni mwa mwigizaji bora wa filamu za action pale nchini Marekani, alikataa dili hilo. Kwa kipindi hiko yeye ndiye alikuwa mwigizaji mkubwa kweli kweli pale nchini Marekani, hivyo akapiga teke mfuko wa hela, ambapo Michael Dudikoff kwake ilikuwa ni fursa ya kutokea. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na historia hii ya Michael Dudikoff. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.